Kwa mara nyingine vuta ni kuvute imeshuhudiwa katika bunge la kaunti ya Nairobi wakati wa kikao cha kujadili ripoti ya ukusanyaji ushuru wa kaunti hiyo. Katika kikao hicho, kiongozi wa wengi katika bunge hilo Charles Thuo alilazimishwa kuondoka bungeni huku mvutano ukishuhudiwa kuhusu mfumo wa ukusanyaji ushuru. Mwanahabari wetu Ben Kirui alihudhuria kikao na kutuandalia taarifa hii.
Kwa mara nyingine siasa za gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na usimamizi wa jiji la Nairobi NMS zimeshuhudiwa. Kikao cha bunge la kati hii leo kilichokuwa kinajadili ripoti ya ukusanyaji ushuru wa kaunti kikishuhudia cheche za maneno na vuta ni kuvute baina ya wawakilishi wodi kutoka pande zote mbili. Mwakilishi wa wodi ya Dandora ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika bunge hilo akifurushwa bungeni.
Madam Speaker, with our shenanigans, I would like to ask the House to pardon us. We will put our house in order and we will try and control our temper.
Wabunge wanaounga mkono mswada wa kubadili mfumo wa ukusanyaji ushuru wakiwashutumu wale wanaopinga ripoti iliyowasilishwa bungeni mnamo tarehe 8 mwezi huu. Wawakilishi wodi hao wakiwemo kiongozi wa wachache Peter Imwatok wakidai kuwa wanaopinga ripoti hiyo wana ubinafsi.
In this house, whoever doesn't support this is an enemy for Nairobians.
We are here to support what Uhuru Muigai Kenyatta has proposed and his party Jubilee, what also Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga has also proposed and accepted, and we will pass it on the floor of this House, whether they want it or not. Madam Speaker, we are here to work for Nairobians. We are
Kwa upande wao wale waliofurushwa wanadai mapendekezo ya ripoti ya kamati ya fedha na bajeti yalichochewa na siasa na wala sio kwa manufaa ya kaunti hii.
Leo ile kitu tena imeniuma, sijaiona kwa bunge zote, hata nyinyi mnajua, majority leader akiuliza yeye ndio anafaa kumove kitu, ati aliitisha special sitting, anafukuzwa for one week. Kwani mimi nauliza, hata hii mambo ya revenue hiyo haraka ni ya nini?
Nobody has fought for NMS in this assembly like me. It has even brought me very many wars, even people trying to remove me from the majority leader's position. We want to support NMS and we have supported NMS, and we want to do that legally so that later in future nobody goes to court and challenges that.
Haya yanajiri siku moja baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kufika mbele ya kamati ya uhasibu ya bunge la Seneti kuhusiana na matumizi ya fedha ya miaka ya 2016, 2017 na 2018. Katika kikao hicho Sonko alidai kuwa kubuniwa kwa NMS kulikuwa na nia nzuri awali, lakini sasa kumepoteza mwelekeo na kwamba kuna njama ya kumharibia jina mbele ya wakazi wa Nairobi waliomchagua. Huku mswada wa ukusanyaji wa ushuru wa kaunti ya Nairobi ukitarajiwa kupitishwa, wale wanaopinga mswada huu wamekashifu jinsi vikao vimeendeshwa na kwa mara nyingine ubabe wa siasa wa kaunti ya Nairobi ukishuhudiwa. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.